Hali gani? Karibuni tena darasani. Leo tutakwenda kubana Rose Bridal Style kama hii ambayo unaona ni nzuri sana kwa biharusi ambaye hapendi mambo mengi. Mwanzo kabisa nakukumbusha kisha umesubscribe, lakini tutaanza kukata partition kidogo upande wa nyuma, kisha utazibana nywele zako kwa kutumia uzi kama hivi ambavyo unaona. Kwa zile ambazo zitakuwa zimebakia upande wa mbele tutakuwa tunazichota kidogo kidogo. Naomba nikusisitize kwamba kama unataka kubana nywele inyooke vizuri, basi nywele zako chukua kidogo kidogo, kwa sababu unapochukua nyingi, end of the day nywele zako hazitolala vizuri. Yani sijui nitumie lugha gani ili unielewe, yani nywele hazitonyooka vizuri, okay? The issue sio gel unayotumia. Issue ni kwamba unachukua nywele kiasi gani. Nywele zinapokuwa zimerundikana, lazima ukose ile hairstyle ambayo wewe unahitaji. Yani nywele zako hazitonyooka vizuri. Okay? Upande ambaye tutakata kidogo kwa ajili ya kuja kuwekea style and then tutaanza kulaza hizi za pembeni. Wakati naendelea sasa kulaza nywele zangu kama hivi ambavyo unaona, nawakumbusha na ninazidi kuwakaribisha katika chuo chetu cha urembo na ususi. Tunafundisha mambo yote ya saluni, tunafundisha facial, kusuka, makeup, mambo yote ambayo yanahusiana na saluni, na chuo chetu sisi kimesajiliwa. Kwa wale ambao wanasoma kozi nzima, mwanafunzi ukimaliza unapata cheti chako na una uwezo wa kuajiriwa sehemu yoyote ile. Okay? So, nitaendelea kustyle nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Wakati naendelea kuistyle nywele hii, naomba nikwambie, ili kubana nywele vizuri inabidi nywele ya mteja wako iwe safi. Tunaelewana? Kwa sababu unaweza ukawa unatumia jeli ambayo labda ni nyepesi, end of the day unajikuta unavobana ile hairstyle inatoka kama ina uchafu uchafu, kutokana na zile nywele za mteja tayari zilikuwa ni chafu. Tunaelewana? Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi ambacho wewe pia unapaswa ukizingatie. Mbali na hapo, na kukumbusha sasa, kama unabana nywele alafu kadri unavyobana unahisi kwamba nywele yako labda haijanyooka vizuri, kitu ambacho cha msingi cha kuzingatia, usiweke jeli nyingi. In case hata kama umekosea, inakuwa ni rahisi kufuta na kuendelea na stage nyingine. Tunaelewana? Okay. After that nitakwenda kukuonyesha jinsi gani naenda kustyle upande wa nyuma. Baada ya hapo nitakuja kutumia upande wa mbele. Rasta nayotumia ni kutoka Darling Tanzania. Unaweza ukatumia Sensation Braids, unaweza ukatumia Superstar au ukatumia Glamour Zanzi. Zote ni kutoka Darling Tanzania na zote nywele ambazo ni nzuri. Kwa hiyo kama nywele ya mteja wako labda ni 1.33 au nywele ya mteja wako ni nyeusi, kwa lazima na rasta ambayo utatumia iendane na nywele ya mteja. Usikute mteja nywele zake labda zina sio nyeusi alafu wewe unaenda unatumia rasta nyeusi, haitokaa vizuri. So ile ya chini itabana tu kama ponytail kawaida, kamkia kadogo tu cha farasi. Ndani itaenda kuwekea kidoti kama hivi ambavyo unaona. Kidoti chako utakizungusha kama hivi ili kuipata ile raundi ambayo itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo ili ubane kwa urahisi zaidi, kile kidoti kigawe kati kwa kati. Tunaelewana? Yaani kile kidoti chako kigawe kati kwa kati, yani kikate, alafu baada ya hapo sasa ndio uende ukakibanie hivi. Kwa hiyo kama hautoweza pia unaweza ukabana tu kwa round kama vile ambavyo bila kukikata. Kwa lakini kama utaweza kufanya kama sisi itakuwa ni the best zaidi. Kwa baada hapo utazichanua nywele zako, utaenda kutwist nywele njia mbili na kuanza kutengeneza hizi ambazo ni rose. Hili ndio lilikuwa lengo letu kubwa kwa siku hii ya leo. Tunaelewana? Kwa hiyo tutatengeneza, tutaweka kama maua. Kwa hiyo tutatengeneza ni vingi kwa sababu banio letu sisi ni likubwa. Kwa hiyo tutatengeneza ni vingi, ni vingi, ni vingi, ni vingi mno. Okay, yeah. Kwa pia behind ni wanafunzi wetu wanaendelea kututengenezea hivi round, huku tunaendelea kubana tu vizuri zaidi. Kwa hiyo tutabana kote. Tunaelewana? So after kubana kote unaweza ukaenda ukaweka urembo, inategemea sasa na mteja wako. Yeah, unaweza ukaweka urembo kama hivi, yani viurembo vinapendezea sana. Unaweka kidogo kidogo, usiweke urembo mwingi sana, inaweza ikaharibu show ya banio lako. Kwa kila rose unaiwekea urembo. Baada hapo kwa pale pia unaweza ukaweka kwa juu hapo unaweza ukaweka urembo mzuri zaidi ili kuifanya kazi yako iwe na nakshi zaidi. After that nitakwenda kumfanyia mteja wangu simple makeup na kukuonyesha ile final look. Kwa hiyo ukija kutengeneza mteja wako kama hivi, mfanyie ka simple makeup upate picha ambazo zitakuwa ni nzuri zaidi. Vifaa vya makeup set nzima ni shilingi 200,000, mikoani tunatuma kwa waaminifu. Kama ambavyo unaona biharusi wetu amependeza sana sana sana, na hairstyle ambayo ni simple na hautumii gharama ambayo itakuwa ni kubwa. Kama utakuwa una swali na lolote niandikie kwenye comment. Mawimbi ya mbele kama ambao ni wanafunzi ambao mnatufuatilia, mara nyingi tunafundisha jinsi gani ya kuweka curl, jinsi gani ya kuweka mawimbi. Unaweza ukatumia rasta ya selfie ambayo ina mawimbi au passion twist au sensation ukaichoma na maji Kisha ukaenda ukaipachika upande wa mbele. Mimi niseme asante kwa kujifunza nasi na karibu katika chaneli yetu. Tukutane katika video inayofuata.